Cartel TV CBD katikati ya town, tumekutana na kiongozi atajiintroduce kwa channel na ni mtu ya Kenya Kwanza. Kwanza jiintroduce kwa channel, waambie watazamaji wewe ni nani?
Watazamaji wa Cartel TV, mimi naitwa OCS Madelu. Ninauliza na mambo mawili matatu nataka kuongelea kulingana na wenzetu wa mlima.
Yes.
Wakati wa Kenyatta tuliwaona mambo yenye waliofanya. Wamekuja Kenyatta akitoka, wamesumbua Moi, wakasumbua Moi, wakasumbua Moi, wakina Charles Rubia, wakina Njonjo wakisumbua Moi. Saa hii tumeona wakati Mheshimiwa Kibaki amekuwa, hakuna mtu yoyote amemsumbua. Kibaki ameendesha serikali yake vizuri miaka 10, ilikuwa tu maandamano ile ya kidogo kidogo, katiba tukarekebisha. Lakini kwa saa hii tumeona Mheshimiwa Uhuru amekuwa akawa na computer era, akakuja amekuwa, tumeona wakina Msando wamekufa, tumeona wakina Juma wakikufa, lakini tujai ona maandamano kama hii. Hii Kenya nawaambia watoto wenye wako saa hii wakumbuke ile maneno imefanyika hapa 2007 ilikuwa mbaya. Tulienda sokoni tukakosa mpaka sukuma, tukakosa mpaka hata cabbage. Na nyinyi watangazaji wengine wenye mnaenda kwa ma TV, ma brokers, mnafanya vitu zenyu kwa ma TV, mnakuwa ma activist. Mimi nashangaa sana, hata Maraga alikuwa activist na alikuwa kiongozi wetu. Maraga ni activist. Ninashangaa sana. Hana advice inaweza pea vijana kama hawa wanataka kuharibu nchi. Sisi wananchi wa Kenya tumechoka na tutataka kuona vitu kama hizi kiendelea hii Kenya. Hii nchi kubomoa ni rahisi, lakini kujenga mtachukua another 8 years ndio mjenge nchi mahali imefika. Na wale watu wenye mmeshai kula hii nchi, mmeikula nyinyi ndio mabwenyenye, tunawajua. Mwache Mheshimiwa Ruto kama president wetu ajenge hii nchi, atengeneze vitu zake, amalize yake, kama ni 10, kama ni 5, mumpe atoka atuondokee. Sisi hatutaki kufanya mambo yenye US ilifanya ili Trump akatolewa tena wakamrudisha. Tunataka kumalizana na mtu anaenda kabisa kabisa. Naye nyinyi mmekuwa kwa uongozi 35 years, mwache Wakenya wengine waongoze. Waongoze na mkae wapole. Na naambia Gachagua hivi, kama Gachagua ni mtu mzuri, hata naye atoke tumuone kwa TX juu ama kwa V8 akitoa kichwa nje, vijana wakiandamana anakuwa mbele.
Yes.
Sio mnarudi nyuma wakina Gachagua, wakina Kalonzo, wakina Eugene, mnaacha vijana wetu wanaumia, wanapigwa tear gas, wanakufa na nyinyi hamjitolei. Ni hayo tu.
Na labda kabla tusitishe hii interview yako kidogo, leo tulikuwa town katika ile longa longa tukapatana na kiongozi. Kwa wale wanaona hii channel, majina yako na unaona suluhisho ni gani kwa hii msukosuko ya vijana na serikali?
Solution ni mambo na ma TV.
Yeah.
Mambo na ma TV, ma radio, watu wanaingia kwa TV, wanaongea vitu yenye haifai. Mtu anaenda aninsist ile kitu anaona ni ukweli, ni anajaribu kuweka uporojo mingi kwa vijana wa saa hii. Na unaelewa Kenya hii hatuna kazi vizuri.
Yes.
Kenya hii kwa siku, acha tukwambie, kwa mwaka ama kwa mwezi ama kwa siku, vijana watu wanazaliwa watu almost 1.3. So au ukisema kama wakizaliwa hivyo, wewe unafikiria kwa mwaka wanaweza kuwa wamefikia wapi? Hala wale wanamaliza university ni wangapi? Almost 700,000. Kazi ziko wapi zenye watapata? So lazima mtu akitoka kwa shule aanze kufanya vitu kama biashara. Tufundishe watoto wetu kufanya biashara. Sio ile mambo naonanga wako tu kwa street kucheza muziki, hawajui hata kutengeneza simu. Ukienda China wametrain kucheza si kutengeneza masimu, wanatengeneza masaa. Lakini sisi wetu ni ukikuja hapa Sunday kwa hii street unapata watoto wanacheza Sunday na Saturday, wanafanya vitu ya kudance.
Na labda kabla tumalizie, nimeona katika taarifa gazeti la Nation wamechapisha picha ya Gaucho na Mheshimiwa Korogocho Absalom Onyango Matach that walihusika kwa kuleta vijana town goons. Una yapi ya kuchangia kuhusu hilo chapisho?
Hawa ni waandishi wa habari, hawana intelligence mzuri ya kujua ni nani walifanya hii maneno ikakuwa town hii.
Yes.
Wanachapisha tu picha kwa maana watu wameonekana kwa TV ama mtu ameonekana mahali, wanaona unakuanga machachari, wanaweka picha yako hapo. Matach na Gaucho wana kitu yote walifanya.
Gaucho.
Hata hao hawaelewi mambo imefanyika. Hao wanawapea mileage yenye hakuna, wanapeana tu vitu zenye hakuna. Hao ni mambo yao ni tofauti na hii yenye ilikuwa. So lazima Kenya tuwe na msimamo na mpangilio fulani. Lakini mimi naona hata Mzungu alisema Kenya ukiwapea uhuru mingi wanakuwa excess na ni Mwafrika. Hapa inatakana tuwe tu na president kama Museveni ama tuwe dikteta kama Moi. Turudi katiba ilikuwa kitambo, hao watoto wako na uhuru mingi. Hii uhuru inafanya watu wameharibika.
Yes.
Yeah.
Na sasa labda tuseme tukisitisha, manake leo ilikuwa ni ile, bado tutakuinterview wewe kimtaa umeshikilia kama we ni kiongozi wa mashinani ama ni we ni kiongozi wa kikundi fulani ama we ni aso we ni nani? Ndio wale wanatazama hii channel wajue ni nani.
Mimi ni kiongozi wa wananchi wote wa Kenya.
Yes.
Yeah, lakini sina ukabila na sina nini, lakini nahimiza vijana wetu hawa majenzi, mnasema jenzi, hakuna kitu jenzi.
Yes.
Jenzi ni kitu ilifomiwa na mtu fulani, na tukienda mahali vizuri naweza kuambia sisi tunakumbuka Limuru 1 walikuja na Mungiki, Limuru 2 wakakuja na Business of Nairobi, Limuru 3 wamekuja na hii maneno ya Gen Z.
Aha.
So lazima tukae tujipime na tujue tunafanya nini. Na saa hii Limuru 4 wanakuja na mambo ingine tofauti. Hii lazima tupime katiba yetu mahali imetupea uhuru, hata hii uhuru imekuwa mingi, punguzo ikuwa na limit.
Kwa hivyo unasema tunafaa kuwa na madikteta.
Yeah.
Na labda tukimalizia tarehe 25 kwa wamepanga maandamano ingine, wanasema itakuwa ni kubwa, wanasema ni standstill. Una yapi kusema hiyo maandamano ya 25th kabla tusitishe hii?
Hiyo maandamano ya 25th, kwa maana watu walikuja town hii, maandamano yao wana change, haikui ni maneno yenye wanaenda kwa maandamano ati ya ndugu yetu aliyekufa Gilbert.
Yes.
Wana change, wanaanza kufika town hii wanasema Ruto must go.
Yes.
Hatukatai Ruto must go. Wanataka tuweke nani? So atupe mtu tunaweka. Jenda ni nini? Si mtuambie Ruto must go, lakini mtuambie tunatoa Ruto tunaweka huyu.
Na so wamesema wanajipanga tayari, wako na mgombea rais, na wanasema kati ya Gachagua, Kalonzo na Matiang'i mmoja wao atasimama urais na watamsupport. Unaona ni kama watatoa Ruto baadhi ya hawa wangwana watatu.
Number one, wacha nikuambie mtu mwenye anaitwa Matiang'i. Matiang'i achunge ile pesa yake kidogo ametengeneza. Kuna mabwenyenye wa kutoka kwa mlima wanataka kuikula. Wakumbuka walikula pesa ya Mukhisa Kituyi. Aliletewa na magari mingi kutoka huko, ndio mahali wanawekeza Matiang'i. Wanataka kula pesa zake, baadaye watamuita nani? Shetani. Kumbuka waliita Musalia shetani. Hakuna mtu wa mlima anaweza kupea kura mtu wa huko chini. Nikikumbuka kitambo kuna Paul Muite alisimama na Raila hakupata kura 97, hakupata kura huko na Paul Muite alipita, lakini Raila hakupata kura. Juzi tu mumeona Kioni akisimama na Musalia. Kioni hakupea Musalia kura, lakini yeye yake alipata. So hii vitu inafanyika. Hii yenye imekuwa ya Raila ya juzi, mumeona venye wamefanya Raila. Raila hakupata kura, lakini hao walipata yao. So hiyo ni kitu yenye iko. Tukimalizia hiyo maneno, hao watu ni wakora, wanadanganya Matiang'i na watamsaidia chochote.
Asante sana. Huyo amekuwa ni kiongozi wa watu wengi mashinani, amesema Gen Z wakuje polepole. Hii ni CARTEL TV ikiwa mashinani CBD Nairobi. Like, watch and subscribe.